Gilly Bonny Online TV.
Hayo. Itakapofika kesho saa 10 tunategemea hao mamba na anakonda na watu wadudu wengine wakali wakali kutuwekea mapingamizi ili kutuzamisha katikati ya mto. Kwa hiyo pamoja na kwamba tumekwenda kiasi, ndio maana nimesema msishangilie sana.
Ah, babu kazie wamepandisha jiwe hapa babu.
Tusubiri kesho mpaka saa 10 itakuwaje.
Sogea tu, usogee wewe kidogo.
Sawa sawa. Na lakini kama ambavyo nimesema siku za nyuma, sio wao peke yao wanaojua kuandika mapingamizi, na sisi tunajua vile vile.
Tena.
Kwa hiyo usiku huu tutaangalia kitu gani tunacho ambacho tunaweza tukafanya, kile ambacho sheria za uchaguzi zinaturuhusu, na sisi tunaweza tukaweka mapingamizi. Kwa hiyo kama kuna anayefikiria kwamba sisi ndio tutakuwa wajibu mashtaka tu, wafikirie mara mbili. La mwisho, na waombeni sana. Kesho ni siku muhimu kuliko leo. Sawa sawa? Kesho ni muhimu kuliko leo. Sasa kwa sisi tusiokuwa na serikali, tusiokuwa na mapolisi, tusiokuwa na watu wa kutulinda, tunahitaji nguvu ya umma. Tunahitaji wingi wenu. Kwa hiyo na waombeni sana, mhamasishane mji huu na miji ya jirani, na yeyote yule anayeweza kuwa Dodoma awe Dodoma, ili kesho tuwe wengi zaidi. Tuone mpaka kufikia saa 10 jioni itakuwaje. Sawa sawa? Sawa. Kwa hiyo nawaomba turuhusu sasa tukapumzike, manake tumechoka kiasi. Niwatakieni kila la heri na Mungu awabariki.
Namba 10 ya maadili ilijazwa na mgombea mmoja badala ya wagombea wawili. Hiyo ikawa ni miongoni mwa sababu zilizofanya chama cha CCK kisiendelee na mchakato huo. Safari yake ikaishia hapa kwenye kurejesha fomu. Lakini sababu nyingine ni kwamba chama hicho wagombea wake hawakuwa na fomu zao hazikuambatanishwa na picha za wagombea wote, kwa maana mgombea mmoja aliyekuwepo ndiye aliyekabidhi pia nakala ya picha 4 ambazo zinatakiwa kuambatanishwa kwenye fomu, wakati mara hii wakiwa wanatakiwa wote wagombea wawili wawe na hizo picha. Lakini kingine ni stakabadhi ambayo haikuwasilishwa ya dhamana, ambayo hii ni stakabadhi ya malipo ya shilingi milioni 1, na kwa kanuni ni kwamba kila mgombea, kwa maana wagombea hao wawili, mgombea na mgombea mwenza, wanapaswa kulipia shilingi milioni 1 kama dhamana ya wao kugombea, na pesa hiyo watarejeshewa endapo mgombea atapata 1 ya 10 ya kura zote zilizopigwa na kuhesabiwa baada ya mchakato mzima kukamilika. Na sasa kinachoendelea hapa, mtazamaji, kama unavyoona, ni zoezi la uhakiki wa fomu hizo za wagombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao wamefika kwenye ukumbi huu wa mikutano, na mara hii wao wakiwa wamechukua muda mrefu ukilinganisha na vyama vingine, nafasi vilivyokuwa vinapeana mapema, muda ulikuwa hauzidi nusu saa hivi chama kimoja hadi kingine kuingia, lakini wao wamechukua muda mrefu kutokana na sababu ambazo alizieleza awali tulipozungumza naye mkurugenzi wa idara ya habari na elimu kwa mpiga kura, ambaye alisema Chama cha Demokrasia na Maendeleo wao tofauti na vyama vingine walitaka fomu zao zije kuhakikiwa hapa hapa makao makuu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tofauti na vyama vingine ambavyo vilifanya uhakiki mapema, na wao kwa kufanya hivyo basi walihakikiwa hapa, lakini ni zoezi ambalo limechukua muda mrefu kwa sababu ilibidi kuhakikiwa wadhamini 2000. Ikumbukwe ni wadhamini. Naam, zoezi limekamilika na sasa tumsikilize mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Baada ya fomu za uteuzi, sasa hatua inayofuata ni kwa katibu kutoa taarifa za wagombea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wametimiza sifa na masharti ya uteuzi kama ifuatavyo. Fomu za uteuzi zimejazwa kwa ukamilifu na kwa idadi inayotakiwa. Wagombea wametoa tamko la kuwa wanazo sifa za kugombea. Katibu mkuu wa chama ametoa uthibitisho wa kuwateua wagombea. Wagombea wamedhaminiwa na wapiga kura kutoka katika mikoa 10 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo mikoa miwili ya Tanzania Zanzibar. Hapa tume tumethibitisha majina ya wadhamini. Wagombea wametoa tamko mbele ya jaji wa Mahakama Kuu kuthibitisha kwamba wanazo sifa za kuteuliwa. Wagombea wamewasilisha nakala 4 za picha kwa kila mgombea. Wagombea wametoa tamko la kutekeleza na kuheshimu maadili ya uchaguzi ya mwaka 2020 katika fomu namba 10. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Mwenyekiti. Asante. Kwa msingi wa taarifa hiyo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, baada ya kujiridhisha kuwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais waliopendekezwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wametimiza masharti ya ibara ya 41(2), ibara ya 39(1) A mpaka E na ibara ya 47 ibara ndogo ya 4 A mpaka E za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisomwa pamoja na vifungu vya 30, 32, 33 na 34 vya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 ya Sheria za Tanzania, na kwa mamlaka iliyopewa chini ya kanuni ya 37 kanuni ndogo ya 6 ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka huu, tume inawateua ndugu Lissu Tundu Antipas Mughwai kuwa mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndugu Mwalimu Salum Mwalimu Juma kuwa mgombea wa kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ningependa kuwapongeza kwa kuteuliwa kwenu.
Naam, ni Jaji Semistocles Kaijage, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutoka makao makuu ya tume hiyo Njedengwa jijini Dodoma, akithibitisha rasmi kuteuliwa kwa wagombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.